Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Maana ya kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla waala, qul huwallahu ahad. Tafsiri sahihi hasani, ahad, sema Allahu ni ahad, sema Mwenyezi Mungu ni ahad. Ahad ni nini? Ahad ni neno ambalo lina maana ya umoja, yani upekee. Kwa hivyo tunasema tunahitaji maneno matatu katika lugha ya Kiswahili kutafsiri neno ahad. Ahad ni mmoja ambaye hana wa pili yake. Ahadi ni mpekee asiyependa kushirikiana. Mwenyezi Mungu Jalla waala hapendi ushirika, na ndio maana akaharamisha shirki, kufananishwa. Ana aghna shuraka ani shirki, hapendi kufananishwa na kufanana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Jalla waala ni mmoja asiyekuwa na wapili wake, na ni mpekee asiyependa ushirika, na ni wapekee asiyefanana na chochote. Na hiyo ndiyo maana ya at-tauhid, kwa sababu tauhid ni kuitakidi upekee wa Mwenyezi Mungu Jalla waala fima huwa min khususiyatihi, huwa ifradu Allahi Jalla waala fima huwa min khususiyatihi, kuitakidi upekee wa Mwenyezi Mungu Jalla waala, ama kumpekesha Mwenyezi Mungu mtukufu katika yale yanayomhusu, katika yale yanayomhusu umfanye ni mmoja, hapana wa pili yake, na uitakidi kwamba ni mpekee ambaye hataki ushirika na ni wa pekee, hafanani na yeyote katika hayo. Na hayo ambayo Allahu Jalla waala amepekeka nayo ni mambo mengi, lakini yanajumuika katika mafungu matatu. Fungu la kwanza, tauhidi ama upekee wa Mwenyezi Mungu Jalla waala katika matendo yake. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ana matendo yake. Nitafafanua nini kipengele hiki katika klipu nyingine. Mwenyezi Mungu Jalla waala ni wa pekee katika matendo yetu. Yani kuna aina ya matendo yetu tunatakiwa tumfanyie Mwenyezi Mungu Jalla waala peke yake. Tukusudie katika matendo haya, tumkusudie Allah peke yake. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mpekee katika majina yake na sifa zake. Na nimeona katika Bismillahir Rahmanir Rahim imekusanya vipengele vyote vitatu kupitia majina yake matukufu Allahu Jalla waala ambayo yamekuja katika Bismillahi, ambalo ni jina la Allah na jina la Ar-Rahman na jina la Ar-Rahim. Jina la Allah linafahamisha kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni muabudiwa pekee, kwa sababu jina hili la Allah lina maana ya al-maabudu, mwenye kuabudiwa. Na kwa kuwa halikubali uwingi katika lugha ya Kiarabu, maana yake ni muabudiwa pekee. Kwa hivyo Allah Jalla waala ni peke yake anaabudiwa. Kadhalika jina la Ar-Rahmani halifahamishi kitendo cha Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, halifahamishi kitendo cha Mwenyezi Mungu Jalla waala, lakini linafahamisha sifa ya Mwenyezi Mungu Jalla waala kwamba ana rehma nyingi. Ama swala la hizo rehma kwamba zinawapata waja, kuna tendo la Allah anawapata waja kwa hizo rehma zake, hilo lafahamishwa na jina la Ar-Rahim ala wazni fa'il bimaana al-fa'il. Kwa hivyo Ar-Rahim inamaanisha sasa ni mwenye kutenda tendo la kuwa rehemu waja wake. Kwa hivyo Allah Jalla waala ana matendo ya pekee, yani matendo ambayo hafanani na yeyote katika hayo matendo, kama vile tendo la kuumba, tendo la kuruzuku, tendo la kumpa mtu umri, tendo la kumpunguzia, la kumfisha mtu, matendo ya pekee.
Na upekee wake katika matendo yetu, yani zile ibada zetu, hatumwabudu isipokuwa yeye pekee. Na katika majina yake na sifa yake, yani majina yake na sifa zake hatumpi isipokuwa, yani hatuthibitishi wala hatunasibishi isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika klipu zingine nitafafanua nini maana hasa ya hivi vipengele vitatu vya tauhidi: tauhidur rububia na tauhidu al-uluhia na tauhidul asma wa sifat. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.